Ndani yako ukijaza vitu vya ovyo, yanakurahisishia pia kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Yesu akasema, tangu lini chemichemi ya maji machafu, maji machungu ikatoa mto wenye maji matamu? Na tangu lini chemichemi yenye maji matamu ikatoa mto wenye maji machungu? Manake ni kwamba asili yako, nini umekijaza ndani ya moyo wako, nini kimeutawala moyo wako, ndicho kitakachoamua. Lakini ukilijaza neno la Mungu ndani yako, itakapotokea situation fulani, itakapotokea hali fulani, itakapotokea changamoto fulani, utajikuta umeingia kwamba natakiwa nifanye maamuzi haya. Utajikuta umeingia kwamba natakiwa nifanye maamuzi ya aina hii hapa. Utajikuta umeingia ya kwamba natakiwa nifanye maamuzi ya kitu hiki hapa. Hiyo itakusaidia na itakuepusha na mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni mambo ambayo yangeweza kukuletea shida kwa siku za mbeleni. Nimekwambia watu wengi ni wahanga wa maamuzi ambayo wameyafanya. Na nimekwambia mbaya zaidi, maamuzi unayoyafanya hayatuathiri sisi tu, yanaathiri na watu wengine. Ndio maana unaangalia kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua anasema chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anasema yeye ndo anayechagua, lakini anasema kwa sababu yeye atakuwa amechagua, manake na nyumba yake automatic pia itakuwa imechagua. Manake ni kwamba hata wewe leo ukiamua kufanya maamuzi ya kumtumikia Mungu, ni rahisi sana pia nyumba yako pia kumtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umewalea katika njia inayowapasa. Kwa hiyo hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kumbe utakapokuwa umefanya maamuzi ya namna hiyo hapo, kitakachotokea ni nini? Watoto wako wataiendeleza hiyo njia, watoto wako watafanya kama vile ambavyo imekusudiwa, watoto wako wataishi kwa namna hiyo hiyo ambayo ilikuwa. Lakini ukiishi maisha ya uovu, maanake utakosa kuwafundisha watoto wako kwa namna ambayo ni nzuri. Watoto wako watakosa vitu vya kujifunza. Nini kitatokea? Wakikosa vitu vya kujifunza, maanake watajifunza mambo mabaya. Kwa sababu kila mtu ana kitu cha kujifunza, una kitu cha kufundisha. Aidha ufundishe kitu kizuri au ufundishe kitu kibaya. Kwa ukishindwa kufundisha kitu kizuri, hauwezi kuwa neutral. Kwamba mimi siwafundishi kitu ambacho ni kizuri, lakini siwafundishi pia ambacho ni kibaya. Hapana. Usipowafundisha kitu ambacho ni kizuri, utawafundisha kitu ambacho ni kibaya. Usipowafundisha kumjua Mungu, utawafundisha kumjua shetani. Kwa sababu watakuona ukiwa unarudi umelewa, watakuona ukiwa unatukana, watakuona ukiwa unapigana, watakuona ukiwa unafanya aina fulani ya mambo ambayo watajifunza wale watoto kwamba hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuenende, hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tufanye. Na wakishajifunza kwa namna hiyo hapo, maamuzi ya wewe kuwafundisha kitu cha namna hiyo hapo, manake ni kwamba mwisho wa siku utakuja kuwajibika na matokeo. Neno la Mungu linasema Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho anachokivuna. Huwezi kupanda maembe ukategemea kuvuna maharage. Huwezi kupanda mahindi ukaenda kuvuna ngano. Ukipanda mbegu njema kwa kukusudia, kwa kufanya maamuzi kwamba napanda hizi mbegu njema, neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima upande mbegu ambazo ni njema. Lazima ufikirie, uamue kufanya maamuzi ambayo ni mazuri, ambayo yatakuwa baraka kwako, lakini pia yatakuwa baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikupe pia mifano ya watu ambao wamefanya maamuzi mabaya kwenye Biblia. Na hayo maamuzi hayajawaathiri wao tu, yameathiri na watu wengine wengi. Mtu wa kwanza ni Adam na Eva. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Maamuzi ya kumruhusu shetani awadanganye wasimtii Mungu hayakuathiri wao peke yao, bali aliathiri ulimwengu wote mpaka Yesu alipokuja baadaye. Yalikuwa ni maamuzi tu, kwa sababu kama wangeamua kumtii Mungu vizuri, manake dhambi isingekuwepo. Na kama dhambi isingekuwepo, manake ni kwamba mfumo mzima wa maisha ambao uliharibiwa na dhambi usingekuwepo pia. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya dhambi, tunazungumza kwa habari ya mtu mmoja tu, kwa sababu ya maamuzi yake ya kuto kumtii Mungu.
Kwa sababu ya maamuzi yake ya kutokufanya kile ambacho Mungu amemwelekeza kwenye ile bustani, kimesababisha ulimwengu mzima, sisi wote tunaoitwa wanadamu, manake wana wa Adamu wote tumejikuta tumeingia kwenye mfumo wa namna yapo. Asante Yesu kwamba alikubali kuja na akafa kwa ajili yetu. Sisi wengine tumetoka, sio mateka tena wa dhambi, sio mateka tena wa madhara yaliyosababishwa na dhambi ya Adamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini sio huyo tu, kuna mtu mwingine anaitwa Solomoni au Sulemani. Sulemani yeye alianza kufuata wanawake kwenye kitabu cha kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Akaanza kufuata wanawake wa mataifa mengine pamoja na miungu yao. Alipoanza kufuata wale wanawake wa mataifa mengine pamoja na miungu yao, chochote alichokuwa nacho, mwisho wa siku anakuja kusema nimekuja kugundua ya kwamba maisha yote ni ubatili. Nini? Alikuwa amefanya maamuzi, kwa sababu tayari neno la Mungu lilikuwa limewaelekeza kwamba wasioe wanawake wa makabila mengine, wasioe watu wa mataifa mengine. Lakini yeye kwa sababu tu ya maamuzi ambayo aliyafanya, mwisho wa siku anakuja kujutia. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 8, kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 8, anakuja kusema mambo yote ni ubatili. Kumbe kuna maamuzi neno la Mungu limesema usifanye, lazima utii. Ukishindwa kutii, manake ni kwamba uwe tayari pia na madhara yanayotokana na kutokutii. Huwa nawaambia watu mara nyingi kwamba chochote ambacho Mungu amekiagiza, amesema sio kwa faida yake, ni kwa faida yetu sisi wanadamu. Yaani hata kama wanadamu wote watakengeuka kama Sodoma na Gomora, hata kama wanadamu wote watakengeuka kama ule wakati wa Nuhu, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Sisi maovu yetu hayambadilishi Mungu, hayamfanyi Mungu kutokuwa Mungu, wala hayampunguzii heshima Mungu. Lakini maovu yetu yanatuathiri sisi wenyewe, yanatufanya sisi wenyewe tukae tuathirike na yale maovu. Nafikiri nimefundisha siku nyingine madhara ya dhambi. Nimewaambia kwamba madhambi inatuondoa kwenye uwepo wa Mungu, na tunapoondoka kwenye uwepo wa Mungu sasa ndipo ambapo tunaruhusu madhara yanayotokana na kutokuwepo kwenye uwepo wa Mungu kutufuatilia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ni vizuri kulitii na kulifuata neno la Mungu. Ni vizuri kufanya maamuzi ya kulitii na kulifuata neno la Mungu. Kama ambavyo Daniel nimekwambia awali alifanya maamuzi moyoni mwake, aliazimia moyoni mwake. Lazima nawe uweke azimio ya kulitii na kulifuata neno la Mungu, ili mwisho wa siku usije ukazeeka ukaanza kuona mambo mengine yote ni ubatili, kama ambavyo ilikuwa kwa Sulemani. Sio hivyo tu Sulemani, mfano mwingine ni babake wa Sulemani anaitwa Daudi. Mfalme Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa pili, nafikiri ni sura 11 na 12. Tutaenda kuisoma yote. Samueli wa pili sura ya 11 na sura ya 12. Daudi alipaswa kuwa vitani pamoja na jeshi lake, lakini akaamua, alifanya ni maamuzi kubaki nyumbani. Akaishia kupata tamaa. Alipita siku moja juu ya nyumba yake. Alipopita juu ya nyumba yake akamkuta mwanamke akiwa anaoga, akalala naye. Baada ya kulala naye, kilichotokea, yule mwanamke alikuwa na mume wake ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Kwa sababu yule mwanamke alikuwa na mume wake ambaye alikuwa ni mwanajeshi, Mfalme Daudi akamwagiza yule mwanaume kwamba arudi kutoka vitani. Yule mwanaume aliporudi kutoka vitani, mfalme akamwagiza kwamba aende akalale na mke wake, kwa sababu sheria ilikuwa hairuhusu. Kilichokuja kutokea, yule mwanaume hakulala na mke wake, lakini mfalme akaona kwamba itakuwa kwake ni aibu kuonyesha kwamba yeye ndio ambaye amempa mimba mke wa mwanajeshi wake ambaye yuko kulipigania taifa ambalo yeye analiongoza. Akaamuru aliyoamuru, kilichotokea yule mwanaume akafa. Yaani amemuibia mke wake na ameamua kumuua. Nini kilikuja kutokea?
Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa sababu ya lile tu Mungu aliyetoa agizo kwamba Israeli itakaa kwenye vita maisha yake yote. Maamuzi ya Daudi ya kutokuwa vitani yalisababisha taifa zima kuingia kwenye vita. Maamuzi ya Daudi ya kufanya uovu aliyoufanya yalisababisha uongozi wake miaka yote baada ya hapo iwe ni miaka ya vita. Kumbe kama angefanya maamuzi ambayo ni sahihi, yawezekana kungekuwa hakuna vita tena. Na unajua unapotokea kwenye vita, hata kama ulikuwa unashinda vita, kuna watu wanakufa, kuna watu wanapotea, kuna nguvu kazi inatumika kupigana vita wakati ingetumika kwenye mambo mengine ya uzalishaji. Maanake kuna madhara yanayotokana na vita. Hata kama unashinda vita, lakini kuna madhara yanayotokana na vita. Nafikiri sisi Tanzania tuliwahi kupigana vita miaka fulani pale nyuma, 1978 79 pale. Wakati wa ile vita kuna madhara tunahesabu mpaka leo yaliyotokana na ile vita, japo tulishinda ile vita. Hivyo hivyo ninaamini Israeli kuna madhara waliyapata, lakini kilichofanya wameshindwa wameyapata yale madhara ni kwa sababu ya maamuzi ya mtu mmoja. Angalia maamuzi ambayo unayafanya yasije yakawa ni maamuzi ambayo yanaathiri familia. Angalia maamuzi ambayo unayafanya sio ni maamuzi ambayo yanaathiri ukoo. Angalia maamuzi unayofanya sio maamuzi ambayo yanaathiri watu wengi ambao wanakutazama. Kuna wakati ukitembea hivi unajiona uko peke yako, lakini kumbe katika watu wengi wanakuangalia. Wewe ni mtu ambaye wanakufuata, wewe ni mtu ambaye wanakutazama kwa jicho la tofauti. Sasa ukifanya maamuzi ambayo ni mabaya, uwe na uhakika kabisa kwamba wengi wataifuata hiyo njia na wataishi katika njia ya namna hiyo hapo. Mtu mwingine wa nne alifanya maamuzi, tunasema ni Samsoni. Alifanya maamuzi mabaya. Matokeo yake alikuwa ni nini? Alikufa kifo cha aibu. Hiyo ni kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na ya 14. Na hizi utaenda kuzisoma kwa sababu ni ndefu. Sura ya 13 na sura ya 14. Aliagizwa asioe, yeye akataka kumuoa Delila. Asitoe siri ya nguvu zake, yeye akampa siri ya nguvu zake. Maamuzi ya kufanya hayo mambo yakamsababishia yeye mtu ambaye alikuwa ni mkuu tangu akiwa yuko tumboni, kabla mimba haijatungwa tayari baba yake Manoa anaambiwa kwamba huyu mtoto utakayemzaa atakuwa ni mkuu, huyu mtoto utakayemzaa atakuwa ni mteule, huyu mtoto utakayemzaa ataisaidia taifa la Israeli. Ile hatima kubwa ambayo Samsoni alikuwa nayo ilipotea kwa sababu ya maamuzi mabovu ambayo aliyafanya ya kutokutii kile ambacho Mungu amekiagiza kwenye neno lake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sio huyo tu, kuna mtu mwingine kwenye Biblia anaitwa Dina. Dina yeye alikuwa ni mwana wa Yakobo kwenye kitabu cha Mwanzo sura 34. Yeye alifanya urafiki na wanaume wa mataifa mengine, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya Mungu kwa wakati ule. Akaishia kama kubakwa na mwanaume wa ile jamii, na mwanaume mmojawapo wa ile jamii. Matokeo yake yalikuwa ni nini? Matokeo yake yalikuwa ni kwamba wana wa Yakobo wakapata hasira. Wana wa Yakobo walipopata hasira, walienda waliua wanaume wote wa ile jamii. Yaani angalia, maamuzi tu ya Dina, mtu mmoja, yalisababisha wanaume wote kufa. Dina alielekezwa kwenye Mwanzo 34, hiyo ambayo utaipata, kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, kwa sababu kuna sheria zinazowaongoza. Yeye akafanya tofauti, akafanyiwa na yeye tofauti. Alipofanyiwa yeye tofauti, kaka zake hawakujali ya kwamba huyu dada yetu ndo aliyekosea, lakini kaka zake walienda wakaua wanaume wote wa ile jamii. Maamuzi ya mtu mmoja. Nachojaribu kukuonyesha kwa kukupa mifano mingi ni kukuonyesha kwamba maamuzi ya mtu mmoja yanaweza yakaathiri watu wengi. Dina na yule jamaa walifanya mambo yao walioyafanya kwa kukubaliana wao wawili, lakini kwa sababu tu Ya maamuzi yao, wanaume wote wa lile taifa waliuawa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Kama umeamua kuokoka, nitafurahi kusikia ushuhuda wako. Nifuatie sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimekuamini ya kwamba wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimeamini kwa moyo wangu na ninakiri kwa kinywa changu. Karibu ndani yangu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu, nijaze na roho ya neema na maombi. Katika jina la Yesu, amen.